Baraza Kuu la Waislamu nchini KEMNAC limempongeza Rais mteule William Ruto baada ya mahakama ya upeo kuthibitisha ushindi wake. Baraza hilo likiongozwa na Sheikh Juma Ngao limesema japo walikuwa wameshangazwa na uamuzi huo, wamewataka Waislamu wote nchini kukubaliana na uamuzi huo na kuwa tayari kufanya kazi na rais huyo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii ni bodi ya kitaifa ya Kenya Muslims National Advisory Council, KEMNAC. Leo tumekaa kama bodi ya kitaifa. Wenzetu wengi wameondoka mapema kwa sababu wanatoka mbali, lakini tumepitisha yafuatayo kulingana na serikali mpya ambayo imechaguliwa juzi ya Rais mteule William Samoei Ruto. Kwamba sisi kama baraza tunauheshimu uamuzi wa mahakama kuu au mahakama ya upeo ya kumpa ushindi kama rais wa Kenya Mheshimiwa William Ruto, ambaye inshallah taala wiki ijayo Jumanne ataapishwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Twaheshimu uamuzi huo wa mahakama, japokuwa tulishangazwa na findings zao kwamba yote 9 katika mashtaka hakuna moja ambalo lilikuwa na ushahidi. Hili lilitushangaza sana na mpaka sasa twashangaa, lakini twaheshimu uamuzi huo wa mahakama ya upeo. Tunaomba Waislamu kote nchini Kenya waheshimu uamuzi huo wa mahakama ya upeo na kuwa tayari kufanya kazi na serikali ya William Ruto. Wakati baraza laendelea kushauriana na wenye viti wa kaunti zote 47 nchini Kenya na kuja kutoa taarifa rasmi ya baraza hili hivi karibuni. Lakini kwa sasa tunaomba Waislamu wote Kenya, wale wafuasi wa Baraza Kuu la Ushauri Kenya, kuheshimu uamuzi wa mahakama ya upeo na kufanya kazi na serikali itakayoapishwa mpaka pale Baraza Kuu la Kitaifa litakapotoa taarifa rasmi baada ya rais mteule kuapishwa siku ya Jumanne. Tunashauriana bado na wenye viti wa wilaya, wenye viti wa kaunti, wenye viti wa mikoa, maimamu wetu wa misikiti, walio madarasa ambao walikuwako wakifanya kazi na upande wa Azimio. Tunashauriana, baada ya mashauriano tunashauriana kwa dhati kabisa, na baada ya Mheshimiwa Rais kuapishwa inshallah tutatoa taarifa rasmi kama Baraza Kuu la Ushauri la Kitaifa la Waislamu nchini Kenya. Hata hivyo, tunampongeza Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa kuwa na subira na kutuliza nchi, kuweka amani. Huo ni uamuzi wa busara na wa heshima. Na sisi kama baraza tutaendelea kumheshimu Raila Amolo Odinga kama mkombozi ambaye ameleta reforms nyingi nchini Kenya. Kwa haya machache, shukran, salamu alaikum.
Nikiripotia Akasha TV, mimi naitwa Ann Waga.